Kijana, naomba unisikilize, kijana wa kiume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. You guys, my boys. Adam alihitaji msaidizi. Haikuwa kazi rahisi. Ilikuwa ni kazi ngumu sana, ndio maana nataka uone kwamba alikuwa na kazi ngumu. Ana kazi ya kuilima bustani, ana kazi ya kuwapa wanyama wote majina, na ameifanya kwa uaminifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ameifanya kwa uaminifu. Sasa Mungu akaona, okay, jamaa is really tired. Anahitaji mtu wa kumcomfort. Nitamfanyia msaidizi. Amen. Hapo ndio tunapata ile hoja, nitamfanyia msaidizi. Kwa sababu kazi iko in progress, kazi inaendelea. Kazi lazima iendelee, bustani lazima itunzwe, wanyama lazima waendelee. Kila kiumbe alichokifanya Mungu anataka kuhand over kwa mtu atunze, aviangalie, vikae katika hali nzuri, lakini anahitaji msaidizi. Unafanya kazi gani mpaka unahitaji msaidizi? Kuna mambo nataka kukimbia kama majukumu, lazima uwajibike. Mtoto wa kiume, jamani, wanaume mpo? Hebu nipungie hivi. You have to work hard. Kazi zipo kila kona, Tanzania ziko kazi nyingi, unatakiwa uchemke, uchakarike. Jamani, haleluya. Mtoto wa kiume lazima ufanye kazi. Usiniambie hakuna kazi. Kuna wengine wamesoma, wamemaliza university, anatembea barabarani na libahasha likubwa lina mavyeti ya degree sijui ya nini sijui ya nini. Unakwenda kutafuta kazi kwa nani wewe? Jamani, Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Ni sawa, tafuta vizuri, lakini fanya kitu. Kusoma hakukuzuii kufanya kibarua. Kusoma hakukuzuii kubeba mzigo. Hakukuzuii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakukuzuii kwenda stand kubeba mizigo ya watu. Hakukuzuii kusoma hata kidogo. Kusoma umefuta tu ujinga. That's why you cannot, ndio maana huwezi kujiajiri. Sawa sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona huwezi kujiajiri, ina maana umefuta ujinga. Na umefuta ujinga, umeongeza ujinga. Wa kuvaa shati jeupe kama Mosha, halafu naogopa litachafuka.